Okay, mambo vipi wadau? Picha yetu inaanza kwa kutuonyesha mama mmoja mtu mzima akiwa kwenye simu anapiga stori zake. Ghafla si akatokea kijana wake wa kiume akiwa ameongozana na binti mmoja mrembo kweli kweli. Sasa unaambiwa pale mwamba alivyomshuhudia tu mzazi wake, akajawa na mshawasha, akamkimbilia Maza na kumbeba juu juu kabisa, kisha akampiga busu la nguvu. Sasa kile kitendo bwana kikawasha taa nyekundu kwa yule binti mgeni aliyesimama pembeni. Akabaki amepigwa na bumbuazi akijiuliza, huku ni kufanya nini tena? Mbona sielewi miondoko ya huyu mwanaume? Huyu anayemganda hivi ni mama yake mzazi au ndio mchepuko wake? Muda ule ule, yule kaka akajitwika ujasiri na kumtambulisha yule binti kwa mamake akisema, Maza, huyu ndio yule mpenzi wangu niliyekuwa na kuhadithia mambo yake. Wo, jamani mkwe wangu, sogea karibu mwaya, karibu sana kwenye familia yetu mkwe wangu. Hakika ni mrembo haswa, nimevutiwa naye sana. Du, mama akamshika binti kwa kumkumbatia, lakini ukiangalia kwa jicho la tatu, ni kama alikuwa anafanya maigizo fulani hivi ya kinafiki. Yaani kwa ufupi, Maza hajavurugika, lakini pia hajafurahia ujio huo. Pamoja na hayo, kichwa cha yule binti kikajaa maswali yasiyo na majibu. Baada ya hapo sasa, yule mama akamgeukia tena mwanae na kuanza kumganda upya. Yaani hapo unaambiwa walikuwa wanajimwaga kwa mahaba mazito ya mzazi na mtoto, mpaka wakajisahau kabisa kama kuna mtu wa tatu anayewaangalia. Haya ni maajabu ya mwaka aisee. Hivi huyu ni mama kweli au kuna mchezo mwingine unaendelea chini kwa chini? Hilo tutalijua mbele ya safari, kwa sababu hii filamu ina mambo ya kushangaza. Hivi inaingia akilini kweli mtoto wa kiume unamnyanyua mama yako juu juu kisha unamgonga busu la mdomoni? Basi unaambiwa muda wote huo Maza na mwanaye walikuwa wanacheka tu kwa furaha. Basi mambo yalipoenda mbele kidogo, mwamba akanyanyua mabegi ya mpenzi wake na kuyasogeza hadi chumbani. Baadaye sasa kijana akatoka bafuni kuoga, akamtonya mpenzi wake. Baby, nakuja sasa hivi. Naenda kwanza chumbani kwa Maza anipake losheni. Sikiliza sasa, yani mtu mzima unaenda kupakwa losheni na mama yako? Mbona unanichanganya mpenzi wangu? Una matatizo gani kichwani? Yule binti akauliza. Kwani hapo kuna kosa gani? Mimi nishazoea maisha hayo tangu utotoni, kwamba kila nikitoka bafuni lazima Maza anipake mafuta. Kwani kuna ubaya gani? Huyu binti kwa jina anaitwa Naomi, ametoka pande za Marekani na amesafiri kuja huku ili kuishi na mwandani wake. Lakini kufika tu anakumbana na mambo ya ajabu yasiyoeleweka. Yule kaka hakuona kama kuna tatizo, akanyanyuka na kuingia chumbani kwa mamake. Sasa yule binti baada ya kuona masaa yanayoyoma na mshikaji harudi, akaona isiwe tabu, ngoja aende akamchungulie chumbani. Kufika tu mlangoni, akabaki mdomo wazi kumkuta mpenzi wake amelala kifudifudi, huku Maza akimsugua mgongo na kumfanyia masaji ya nguvu. Binti akabaki anashangaa, huku ni kuishi gani sasa? Naomi, karibu ndani mwaya, sogea hapa ukae karibu yetu, mama alimkaribisha. Ah, hapana, samahani, nilikuwa nakuja tu ku. Baby njoo bwana, mbona unakuwa mwoga kijinga? Si nipo na mama yangu hapa, kuna shida gani? Kaka aliongeza. Yaani unaambiwa wale wawili walikuwa wanaona ni jambo la kawaida kabisa, wala hawakuwa na wasiwasi wowote ule. Lakini kwa upande wa Naomi, ule ulikuwa ni ushamba na ukosefu wa adabu. Mama mtu mzima kumfanyia mwanaye masaji ya namna ile? Hapana, hapa kuna jambo limejificha nyuma ya pazia. Sasa kimbembe kikatokea wakati wa msosi. Binti akashangaa tena kuona mambo yale yale. Hawa watu vipi lakini? Mbona wananitenga kama mtoto wa kambo? Yaani yule binti aliwekwa pembeni kama msikilizaji, huku mwamba na Maza wake wakisogeza sahani moja na kuanza kula pamoja. He, haya sasa ni mambo gani mbona yanavuka mipaka? Kaka alikuwa na furaha iliyopitiliza akiwa na mamake kuliko hata akiwa na mchumba wake aliyetoka nchi za nje. Ukisikia ule msemo wa mtoto wa mama, basi hapa ndio umefika kwenye mfano halisi. Sasa maskini Naomi akiwa peke yake kando, akawa anashuhudia tu yale madudu kwa unyonge. Mama na mtoto wake wanakula sahani moja, na juu ya hayo wanulishana kwa mikono yao kana kwamba ni wapenzi wa dhati. Binti akashindwa kabisa kuelewa huu mchezo una maana gani. Hii haikubaliki kabisa aisee. Hivi wewe mtazamaji unayenisikiliza, ungeweza kuvumilia hali kama hii ndani ya nyumba? Naomi alijikaza tu kiume, lakini moyoni alikuwa anasaga meno kwa maumivu. Kaka amemtelekeza mpenzi wake na akili yote ameiweka kwa Maza. Sasa binti alifunga safari yote ile kuja kufanya nini hapa? Basi mambo yalipozidi kuwa mengi, ikabidi binti amuite kaka pembeni na kumwaga mboga yote ya moyoni. We mwanaume, hebu nisikilize vizuri. Mimi nimeacha ndugu zangu, nimehama nchi yangu kule Marekani, nikasafiri umbali wote huo kuja hapa Nigeria kwa ajili yako ili tujenge maisha yetu ya baadaye. Lakini sielewi kabisa huu upumbavu unaoendelea kati yako na mamako. Hivi huyu ni mama yako mzazi kweli au ni mpenzi wako wa siri? Mbona mimi huna muda na mimi? Kama mambo ndiyo haya, bora nifungashe virago vyangu nirudi kwetu. Siwezi kuishi kwenye mateso haya ya kisaikolojia. Yaani tu hadi mimi ninayesimulia hapa natamani kulia kwa niaba ya huyu binti jamani. Mtoto analia kwa uchungu mkali, anaumia roho yake, lakini mwamba unaambiwa amekaa kizembe tu, anapiga miayo akimshangaa mrembo anavyolalamika. Ni kama anajisemea moyoni, huyu demu mbona analeta nuksi hapa? Yaani alikuwa anamtazama tu bila huruma. Haha, Hii ni hatari sana. Yaani binti mrembo na mtamamu kama huyu, unaamua kumfanyia mchezo wa kitoto mwanangu? Si ungemwacha tu aje pande za Bongo huku Dar es Salaam? Huku kuna wataalamu wa kazi, wangempa mahaba mazito mpaka asahau kwao Marekani. Hivi wewe mbona unakuza mambo yasiyo na msingi? Hapo kuna kosa gani sasa? Yule ni mama yangu mzazi. Nishakwambia mara nyingi na unajua, sasa kelele zote hizo za nini? Hapana, mimi sijakataa kuwa ni mamako, lakini wewe huna muda kabisa na mimi mchumba wako. Hivi wewe ni mwanaume kamili au una shida nyingine? Kila saa ni mama, mama, mama tu kama mtoto mchanga. Au huenda kuna kitu unanificha, labda huyo sio mamako, ila ni shuga mami wako anayekuhonga, ndio maana unamganda hivyo. Binti akaona isiwe tabu, ngoja ateme cheche zote zilizomjaa kifuani. Wewe unadhani unajiongelesha na nani hapa? Hivi unanichukulia mimi ni nani kwenye hii nyumba? Naona umeshiba unatafuta pa kutemea, si ndio? Hizo stori za kumhusisha mama yangu na mambo ya ajabu sitaki kuzisikia tena. Kama umechoka na haya maisha, fungasha nguo zako usepe na sio kuanza kumtusi mama yangu. Yaani una ujasiri wa kumuita mama yangu ni sugar mami? Hivi una akili timamu wewe? Basi unaambiwa baada ya ule mzozo mkubwa, binti akaona hapa hakuna ndoa, akabeba mabegi yake na kuamua kuondoka. Kaka alijaribu kumzuia kishabiki, lakini binti alikuwa ameshasimamia msimamo wake. Wakati Naomi anakatiza sebuleni kuelekea nje, akakutana na yule Maza akamwambia, yaani wewe mwanamke usiye na adabu kabisa, na hiyo sura yako iliyokauka kama uketo, umekosa wanaume wote wa rika lako huko kwenu, ukaamua kuja kung'ang'ania vibenten huku. Una umri mkubwa, lakini akili yako ni sifuri kabisa, malaya wewe. Maza alikuwa hajamaliza hata kutoa povu, ghafla mwamba naye akatokea na kumpigia binti mkwara mzito wa hatari. Inatosha kabisa, nisikuone wala kukusikia ukimjibu mama yangu vibaya namna hiyo. Si umesema unaondoka? Ondoka sasa hivi. Kwa nini uendelee kumtusi Maza? Baada ya yale maneno makali, binti akatoka nje, akapiga simu ya teksi na kuingia ndani ya gari. Lakini sasa tatizo ni kwamba huyu binti ni mgeni kabisa kwenye hili jiji. Dereva wa teksi akamuuliza, "Madam, unaelekea wapi?" Binti akajibu kwa hasira, "Wewe kanyaga mafuta twende mbele tu. Mimi mwenyewe hata sielewi naenda wapi." Kwani Shem, hivi uko sawa kweli wewe? Mbona kama una mawazo? Hivi wewe dereva una matatizo gani lakini? Mbona unanihoji maswali mengi kama upo polisi? Cha kwanza kabisa, hii nchi yenu ina watu wa hovyo na wasiostahimilika. Nimekuambia endesha gari, wewe unaleta mambo mengine hapa. Una shida gani? Tu. Dereva ikabidi abaki anashangaa tu. Sasa haya makandokando yote yametoka wapi tena? Yeye ameuliza tu safari inaishia wapi ili ajue anapiga ruti gani, imekuwa nongwa. Basi unaambiwa tangu waanze kuzunguka mji, yamepita masaa 5 mazima, lakini binti amegoma kutaja eneo analoenda. Dereva hapa sasa akaanza kuingia kiwewe, akajiuliza, huyu binti atakuwa na uwezo wa kulipa bili ya masaa yote haya? Lakini binti akamkatisha akisema, wewe fanya kazi niliyokutuma, mambo yangu usiyaingilie. Ukweli ni kwamba binti bado anampenda sana yule kaka. Kwa hiyo akamwambia dereva, usiwe na wasiwasi, pesa yako utaipata yote, ila kwa sasa hebu nirudishe kule kule ulikonitoa. Yaani huyu binti ni mtoto wa familia ya kitajiri sana kule kwao Marekani. Kwa hiyo swala la pesa kwake sio tatizo kabisa. Hana jinsi, upendo umemzidi nguvu, atafanya nini? Siku nyingine anajiona kama amekosea maamuzi, muda mwingine anaona ananyanyaswa. Kwa hiyo akili yake ilikuwa imevurugika vibaya sana. Juu ya hayo, yule dereva naye alikuwa anazidisha maswali yanayomkera. Hivi wewe dereva huelewi lugha? Nimekuambia nirudishe pale pale uliponichukua. Wewe ni kiziwi? Sawa sawa madam, nimekuelewa. Basi mama, da. Jamani, matajiri wengine mbona mnataka kututoa roho sasa? Hasira zenu za huko mnahamia kwetu sisi watafutaji. Wewe nawe unazingua tofauti. Na kuambia jambo moja unaleta habari nyingine. Fanya kazi yako bwana. Ukipewa maelekezo mara moja, unatakiwa uelewe na utekeleze. Sasa kwa upande wa pili, baada ya hasira za yule kaka kushuka, akaanza kuona amefanya kosa kubwa kwa sababu yule binti ni mgeni wa nchi na hana mwenyeji mwingine. Kaka akaanza kuhangaika huku na kule akimtafuta mpenzi wake, lakini kila akipiga simu inakata au haipatikani kabisa. Kaka akawa amechanganyikiwa vibaya sana. Sasa wakati anahangaika, kumbe yule binti ndio anawasili pale getini na teksi, na muda huo ilikuwa tayari ni usiku wa manane. Dereva akamwambia binti, "Madam, nifikishie pesa yangu hapa ili nisepe zangu." Binti akamwibu, "Da, ila kwa sasa sina hela ya hapa. Mimi nina dola za Marekani, nitakulipa hizo hizo." Aisee, hapana. Dereva akacharuka kinyama. Mimi sitaki makaratasi ya kigeni, nataka naira yangu ya Nigeria. Huwezi kunipa dola bwana, mimi nitaenda kuzitumia wapi hapa mjini? Unaona sasa, dereva naye ana ushamba fulani hivi. Yaani mtu unakataa dola ya Kimarekani? Basi ukawa ni mzozo wa maneno hapo nje mpaka Maza akasikia kelele, akatoka nje na kuuliza, kuna shida gani hapa nje? Mama, huyu ndugu yenu mshamba sana, anataka kunilipa makaratasi ya dola wakati mimi nahitaji pesa yetu ya hapa. Hivi huyu anajielewa kweli? He, wewe dereva ndio huna akili kabisa. Yaani unakataa dola unataka naira?
Haya, ngoja nikupe pesa yako, ni kiasi gani? Dereva akataja hesabu yake, Maza akamlipa chapu kwa hapo na jambo likawa limeisha. Aisee, unaambiwa ule usiku ulikuwa na mambo mazito sana. Yule kaka aliporudi ndani, akaambiwa na mamake, mchumba wako amerudi, lakini sasa ingia chumbani ukaongee naye kiutu uzima ili haya mambo yaishe kishikaji, yasiendelee mbele. Kaka hakutia neno, akaelekea chumbani moja kwa moja. Sasa wakiwa wawili chumbani, binti akamtolea kaka wazo jipya. Baby, hebu nielewe sasa. Nilikuwa naomba tufanye mpango wa kuhama hapa kwenye hii nyumba. Tutafute makazi mapya tukaishi mimi na wewe tu kama mume na mke. Alafu hapa tumwache Maza aendelee na maisha yake. Hivi wewe mwanamke una matatizo gani ya akili lakini? Kwani mama yangu amekufanyia ubaya gani hapa ndani? Ngoja nikwambie ukweli. Kama huwezi kumpenda na kumvumilia mama yangu, basi sahau kuhusu kuishi na mimi. Mama yangu ndiyo kila kitu kwenye maisha yangu. Cha kushangaza sasa, asubuhi iliyofuata wakati kaka anajiandaa kwenda kibaruani, binti akamwambia, "Baby, nimefanikiwa kupata nyumba nzuri sana ya kupanga hapa karibu. Hebu njoo kwanza ukaione." Nyumba ya kupanga unamaanisha nini sasa? Si nyumba yetu sisi wawili mume wangu, baada ya kuona mambo yetu. Lakini mbona hunielewi mpenzi wangu? Si tulishamaliza hili swala jana usiku? Nilikuambia wazi kuwa mimi siendi popote bila mama yangu mzazi. Sasa hiyo mipango ya kupanga nyumba kando umeitoa wapi? Da. Yaani unamaanisha Maza atakuja pia? Ndiyo, kwani kuna tatizo? Kaka akajibu. Da, sawa bwana, haina shida. Binti akajikuta hana la kufanya. Baadaye sasa, kwa siri kubwa, binti akamvuta pembeni yule dada anayefanya kazi za jikoni na kumuuliza, hivi dada, naomba uniambie ukweli, huyu kaka kweli ni mtoto wa huyu Maza? Afanzi wake wa siri, mbona mambo yao yanatatanisha? Yule dada wa kazi akamjibu, huyu ni mama yake mzazi kabisa. Sema ndio mfumo wao wa maisha tangu zamani, inabidi tu uzoee mazingira. Basi unaambiwa tangu siku hiyo, binti akaona hapa haina namna, inabidi tu ajifunze kuishi na ile hali. Baada ya kutafakari kwa kina, binti akaona leo ni bora akashishe hasira zake na aongee na Maza ili wamalize tofauti zao, kwani aliona mashindano hayana tija. Kiukweli mama, nafahamu fika kuwa nilikukosea sana siku zilizopita, lakini haikuwa nia yangu kwa sababu mimi nampenda sana mwanao. Kuna mambo fulani ambayo kwangu mimi ni mageni kabisa kulingana na kule nilikotoka, na ndiyo maana nikajikuta nafanya mambo yasiyofaa. Najiona nina makosa na naomba unisamehe sana mama yangu. Sawa, usiwaze mwanangu, nimekusamehe kabisa. Najua wewe ni binti mzuri na mwanangu anakupenda kwa dhati. Asante sana mama. Binti akamkumbatia Maza, ikionyesha kuwa lile bifu sasa limezikwa rasmi. Wote wakacheka kwa furaha. Sasa leo ni siku nyingine, binti anafanya usafi wa ndani, akawa amekusanya nguo zote chafu akitaka kwenda kuzifua. Akamuuliza mpenzi wake, boksa zako ziko wapi nizichukue nikazifue? Kaka akamwambia, ah, mbona kila siku mama ndio anafua boksa zangu? Hebu mcheki Maza kule, kama hajazifua basi unaweza kuzichukua. He, binti akashangaa upya. Ina maana mama yako ndio anakufulia chupi zako mpaka sasa? Ndiyo, mbona ni jambo la kawaida sana kwetu. Binti akaishia kuguna tu moyoni kwa sababu hayo kwake yalikuwa ni maajabu makubwa. Basi binti akaelekea hadi chumbani kwa Maza. Mama, nilikuwa naomba zile boksa za mpenzi wangu nikafulie, maana ameniambia eti huwa unakaa nazo wewe. Okay, sawa mkwe wangu, lakini kwa bahati nzuri nimeshazifua asubuhi hii na zimeshakauka. Ah, okay sawa mama, haina shida. Binti akajibu kwa sauti ya kinyonge sana. Afanye nini sasa? Lakini moyoni alikuwa anateketea kwa maumivu ya wivu. Usiku wa siku hiyo, binti akiwa amelala, akashtuka ghafla katikati ya usiku na kukuta upande mmoja wa kitanda upo wazi, mpenzi wake hayupo. Akashindwa kuelewa. Huu usiku wa manane, mwanaume ameenda wapi? Ikabidi anyanyuke na kwenda kumuuliza Maza. Lakini Maza akamwibu bila wasiwasi. Najua unamtafuta mumeo, ila usijali mwaya, yupo hapa chumbani kwangu, amelala kwenye kitanda changu. He, imekuwaje tena? Amesema ana stress za maisha, akasema anataka kuja kulala karibu na mamake. Okay, sawa mama, haina shida, mwache tu apumzike. Da, binti alihisi kichwa kinawaka moto kwa hasira na hofu, akajiuliza, ina maana mimi siwezi kumpa amani ya akili mpaka akimbilie kwa mamake? Huyu mwanaume ana matatizo gani? Binti aliesha usiku kucha bila kufumba jicho. Sasa leo bwana, ikawa ndio ule usiku wa kuchagua sare na mavazi ya harusi yao. Maza akasema anapendelea rangi ya zambarau, purple, lakini binti yeye akachagua rangi ya pinki. Kaka akaingilia kati na kusema, mimi naona rangi aliyochagua Maza ndio imetulia na inafaa zaidi. Ah, binti akasimama kwa hasira. Ina maana mimi sina haki kabisa kwenye hii harusi? Mimi nipo kama mfungwa tu humu ndani? Yaani sina hata mamlaka ya kuchagua kitu ninachokipenda kwenye harusi yangu mwenyewe? Hapana, mimi sitokubaliana na huu ujinga kabisa. Kaka ikabidi amfuate binti chumbani kumtuliza. Kwani mpenzi wangu, hii harusi inayofanyika ni ya nani? Ni ya kwangu na wewe au ni ya Maza na wewe? Sasa mbona sina sauti ya kuchagua ninachotaka? Haya ni mambo gani sasa? Yaani wewe hujawahi kusimama upande wangu hata siku moja. Kila saa uko upande wa mamako tu.
Kaka alijaribu kila mbinu kumwelewesha binti, lakini binti alikuwa ameweka ngumu kabisa. Kaka akaona isiwe tabu, akamwacha na hasira zake, lakini msimamo ukabaki pale pale kwamba neno la Maza ndiyo sheria ya mwisho. Siku iliyofuata, kaka na mamake walikuwa ofisini wakipitia mikataba ya kibiashara. Sasa kuna mkataba mmoja hivi waliuona hauna maslahi, wakaamua kuupiga chini na kukubaliana kuwa hakuna kusaini, kwani ulikuwa na mtego wa kitapeli. Sasa asubuhi na mapema ya siku iliyofuata, Maza akapokea simu ya ghafla kutoka kwa mkurugenzi mkuu CEO wa kampuni. Mama, vipi? Mbona umepitisha na kusaini ule mkataba tuliokataa? Maza akashangaa. Mkataba gani tena? Basi unaambiwa yule mkurugenzi akamwaga ushahidi wote kwenye simu. Baada ya hapo akakata simu kwa hasira, kwani hakupendezwa na kile kitendo cha Maza na mwanaye kufanya maamuzi makubwa bila kumshirikisha. Maza akaanza kuwaza, mbona tulikubaliana kutoisaini? Au mwanangu amenichezea mchezo mchafu? Muda ule ule Maza akamfuata mwanaye na kumuuliza, vipi, ulisaini ule mkataba bila mimi kujua? Mama, hapana, mbona sijasaini kitu chochote? Kwani unazungumzia mkataba upi? Si tulikubaliana kutoisaini, imekuwaje tena? Inavyoonekana kuna mtu amedukua, kuhack mfumo wetu wa kompyuta na akaweka saini za uongo. Hili jambo litaleta matatizo makubwa ofisini, ila usijali, ngoja nitalifanyia uchunguzi wa kina. Kaka naye akaanza kumhisi mamake vibaya, akawaza labda Maza ana michezo yake ya siri anayomfanyia chini kwa chini. Baada ya hapo, kaka akawa na mawazo mengi sana, ikabidi amwelezee mpenzi wake Naomi kilichotokea. Yaani huwezi amini mke wangu, Maza tulikubaliana jambo ofisini, lakini sasa hivi naona kama amenigeuka na kunifanyia mambo ya kisiri. He, kaka naye akaanza kuingia hofu na mamake. Naomi alifurahi sana moyoni akasema, hapa ndiyo penyewe sasa. Kama mshikaji umeanza kumtilia shaka mamako, basi hii ndiyo fursa yangu ya kumtenganisha naye kabisa. Binti hakupoteza muda, akaingiza kete yake. Baby, pole sana kwa majonzi hayo. Mimi nakuamini 100%. Ujue nikwambie kitu mume wangu, wewe sasa hivi ni mwanaume mtu mzima, sio kila sekunde unamtegemea mama. Maza mwachane naye sasa. Wewe fanya mambo yako mwenyewe ya kimaisha bila kumshirikisha. Si umeona sasa alichokufanyia? Ameamua kukuzunguka ili akuharibie dili zako zote. Umeona sasa? He, binti akaanza kupandikiza mbegu ya fitina humu ndani bwana. Du, kweli adui muombee njaa aisee. Hili jambo likawa kubwa. Sasa yule mama baada ya kufanya uchunguzi wake wa kisiri kwenye mifumo ya kompyuta ya ofisi, akagundua ukweli wote. Kumbe yule mkwe wake Naomi ndiyo aliyedukua mfumo na kusaini ule mkataba wa kitapeli ili kulipiza kisasi. Maza akamuita binti pembeni na kumchana waziwazi. Kwa hiyo kumbe wewe mwanamke ni hatari hivi na una roho mbaya? Yaani una ujasiri wa kuhatarisha mustakabali wa kampuni yangu na ya mumeo mtarajiwa? Hivi unajua ni mamilioni kiasi gani tuliyowekeza kuitengeneza hiyo kampuni? Angalia uharibifu ulioufanya. Ulidhani sitajua? Sasa nikuulize, hivi mumeo akigundua kuwa wewe ndio uliyesuka huu uhalifu, unadhani kuna ndoa itakayofanyika hapa? Na usifikirie kuwa lile wazo lako la biashara tulilipinga kwa ubaya. Hapana, tulikuwa tunahitaji muda wa kulichunguza vizuri kabla ya kusaini, lakini wewe ukachagua njia ya mkato ya kiharifu. Sasa nikwambie kitu binti, nina uwezo wa kukushtaki polisi sasa hivi na ukaenda jela, ila una bahati sana. Basi binti akapiga magoti na kuanza kulia na kuomba msamaha, kwani alijua amepatikana na amefanya kosa kubwa sana la jinai. Kumbe ule mkataba ulikuwa ni wazo la Naomi mwenyewe, lakini sasa wakwe zake walivyoweka kiporo ili waupige msasa, Naomi akaona kama wanapuuza mawazo yake. Ndiyo maana akaamua kufanya ule udukuzi ambao sasa unamponza. Lakini yule mama alikuwa na busara ya kiwango cha juu sana. Alichofanya ni kumkanya tu binti kwa ukali, lakini akaamua kuifanya ile ishu kuwa siri yake ya moyoni na wala hakumwambia mwanaye kitu chochote kile. Baadaye Maza akamfuata mwanaye na kumwambia asiwaze kabisa. Ile ishu ya mkataba ameshamalizana nayo na kila kitu kiko salama. Lakini hakumtaja kabisa Naomi kuhusika na ule uhalifu. Yaani utu uzima ulitumika hapo. Kaka alifurahi sana kusikia vile na akajiona mkosaji kwa kumhisi vibaya mama yake mzazi. Baadaye kaka akawa amejipumzisha na binti chumbani, lakini Naomi alikuwa anatetemeka kwa hofu asijue la kufanya. Kaka bila kujua kitu akamwambia, yaani mpenzi wangu, nilifanya kosa kubwa sana la kumshutumu Maza bila ushahidi. Kwa nini unasema hivyo? Naona leo una amani sana. Binti akauliza kwa woga. Ujue wale wadukuzi walioweka saini feki kwenye kampuni yetu, Maza amewanasa wote na ameshashughulika nao kisheria. He jamani, kwani amekutajia majina yao? Mbona una hofu hivyo? Si nilikwambia mama yangu ni jasiri na anajua kazi yake? Amemaliza kila kitu. Naomi baada ya kusikia vile, akavuta pumzi ya nje akasema, alhamdulillah, kwani hakuamini kama Maza angeweza kumlinda na kumtunzia siri kubwa kama ile. Siku nyingine sasa, binti anashuka sebuleni, anakuta kaka anacheza muziki wa kunengua na mamake. Lakini mtindo waliokuwa wanacheza bwana, ulikuwa unaleta picha ya mtu na mpenzi wake kabisa. Yaani unaambiwa kaka amemshika Maza kiuno kabisa, Na Maza naye anampa mwanaye uno la nguvu. Juu ya hayo, Maza alikuwa amevaa kigauni kifupi mno, kilichacha mapaja yote wazi. Du, hizi staili zikawa zinamchanganya sana binti kichwa chake. Kijana wa kiume kumshika mama yake kiuno namna hiyo, hilo likawa ni jambo jipya la kushangaza kwake. Baadaye binti alitoka kidogo nje. Aliporudi ndani, akakuta kaka amelala chali huku ameweka kichwa chake kwenye mapaja ya Maza wake. Walikuwa wanacheka kwa furaha huku Maza akimsuka mwanaye nywele vizuri kabisa bila kuwa na wasiwasi wowote. Da, Naomi akasimama pembeni akitafakari. Haya maisha ya ajabu yataisha lini hapa ndani? Hivi huyu niliye naye ni mume wangu wa ndoa au ni mume wa mama mkwe wangu? Mbona kama kuna mashindano ya kuwania mwanaume humu ndani? Yaani huyu kaka hanijali hata kidogo, yeye kila kitu ni Maza wake tu. Binti kwa hasira kali akarudi chumbani na kufunga mlango. Muda mfupi baadaye, kaka akamfuata binti chumbani kumpoza. Lakini binti akaona leo isiwe tabu, ngoja amwage ukweli wote uliomjaa moyoni. Kiukweli mpenzi wangu, nakupenda kutoka vilindi vya moyo wangu, lakini kwa dhati kabisa, hii tabia ya kwako na mamako imefika kikomo. Siwezi kuivumilia hata sekunde moja ya ziada. Maamuzi yangu ya mwisho ni haya. Siwezi kuolewa au kuishi na mwanaume asiyejali hisia zangu kama mwanamke. Wewe unajali tu furaha ya mama yako, mimi unaniona kama sanamu tu humu ndani. Kwa muktadha huo, mimi ninaondoka sasa hivi, na masuala yote ya mipango ya ndoa yetu naomba yapitiliwe mbali. Sitaki tena kusikia habari zako. Yamenifika koni, siwezi tena. We, mtoto jamani, mrembo huyo anatokwa na machozi. Kaka amebaki amezubaa kama masanamu ya posta, huku binti akifungasha mabegi yake na kuelekea mlangoni. Kaka alijaribu kutoa maneno ya kuomba msamaha, lakini ikawa ni kazi bure, kwani treni ilishahama stesheni. Binti alikuwa amedhamiria kuondoka. Yaani kama utani, mrembo ndio anasepa hivyo, akilia kwa uchungu mkali sana, roho inamuuma kinyama. Kaka anampenda, lakini uboya na utoto wa mama umemzidi nguvu. Yaani wewe binti ungetua pande za bongo huku aisee. Haha. Na hivyo ulivyojaliwa umbo zuri na shepu ya kuvutia, mbona ungetunzwa vizuri sana? Haki ya Mungu, kuna watu wanapata fursa lakini hawajui jinsi ya kuzitumia vizuri. Wakati binti anavuka geti la nje, ndio anakutana uso kwa uso na mama mkwe. Maza akauliza, inakuwaje mwanangu? Mbona unabeba mabegi usiku huu? Unaenda wapi? Bwana mama, nimechoka na maisha haya. Nimeona bora nisepe nikatafute amani yangu kwingine. Mambo ya kuishi kwa hofu na roho juu juu, mimi siwezi kabisa. Maza akasimama akatafakari, akagundua kuwa hili ni tatizo kubwa sana. Anafahamu fika kuwa mwanaye anampenda sana huyo binti. Sasa itakuwaje amwache aondoke kirahisi hivyo? Maza akaanza kumtuliza binti kwa maneno ya busara. Ah mama, mimi siwezi kabisa. Nishatoa maamuzi yangu. Mwanao hanithamini hata kidogo. Akili yake yote iko kwako. Mimi nina nyama na damu jamani, sipo kama chuma. Hapo ndio Maza akaanza kuelewa kuwa kumbe yeye ndio alikuwa chanzo cha yote. Alikuwa anaingilia majukumu na nafasi ya mkwe wake bila kujua, na kile kitendo kilikuwa kinamuumiza sana Naomi. Maza akajiona yeye ndiyo mwenye makosa yote. Labda alimlea mwanaye kwa kumpetipeti kupitiliza mpaka akashindwa kukua kiakili. Basi baada ya hapo, Maza akaingia ndani chumbani kwa mwanaye na kumfokea. Kwa nini umekaa kizembe hapa ndani wakati binti unayempenda anaondoka? Maza akamvuta mwanaye kwa nguvu na kumpeleka hadi nje kule aliko binti ili waongee kiutu uzima na kumaliza yote. Kwa sababu Maza alijua fika kuwa mwanaye ana mapungufu makubwa ya kilezi na huyu Naomi ndiyo mwanamke pekee mwenye roho ya kumvumilia na kumrekebisha. Maza akaanza kuongea kwa sauti ya upole na machozi yakimlenga. Mwanangu Naomi, unavyomuona huyu kijana wangu Allen ni kama sehemu ya maisha yangu na damu yangu, kwa sababu Allen hajawahi kumshuhudia baba yake mzazi tangu anazaliwa. Nilimlea peke yangu kwa taabu na dhiki kubwa sana. Baba yake mzazi alipata ajali mbaya ya gari na kufariki dunia kipindi hicho, Allen akiwa bado mchanga sana tumboni. Kwa hiyo malezi yake yote yalikuwa mikononi mwangu, na ndiyo maana unamuona ameniganda hivi, kwa sababu amepitia changamoto nyingi sana utotoni mwake. Huenda mimi ndiyo niliyemharibu kwa kumpa mapenzi ya kupitiliza. Ila nimegundua kuwa wewe Naomi una moyo wa kipekee sana wa dhahabu. Na kiukweli, kuanzia sekunde hii, mimi nimeamua kujiondoa katikati yenu. Nitafungasha virago vyangu, niondoke kwenye hii nyumba, niwaachie ninyi wawili ili muenjoy maisha yenu ya ndoa, kwa sababu najua kabisa ukienda, huyu kijana wangu atapata taabu sana duniani. Mimi kesho au kesho kutwa nitakufa. Nitamwacha na nani hapa duniani? Nimeuona upendo wako mwanangu, naomba umsamehe mumeo na mkaanzishe ukurasa mpya wa maisha. Basi binti Naomi, baada ya kushuhudia Maza akiongea kwa unyenyekevu na uchungu mkubwa kiasi kile, huku akikiri makosa yake ya kilezi, na kwa sababu Naomi alikuwa ni binti mwenye roho ya huruma na upendo wa kweli, aliamua kuyeyusha hasira zake, akamsamehe mshikaji na kumpa nafasi ya pili, second chance, ya kurekebisha makosa yake. Wahenga walisema hakuna mkamilifu chini ya jua, na ule usemi ukatimia hapo.
Siku zote upendo wa kweli haubagui wala hauchagui mapungufu ya mtu. Kama mtu anakupenda kweli, atabeba udhaifu wako na kuufanyia kazi ili muendelee mbele kishikaji. Sasa wadau wangu wa nguvu, naomba niwaulize swali moja la msingi. Nadhani mmeona mwanzo mwisho jinsi hii simulizi ilivyokuendelea na mikataba yake yote. Sasa hivi ingekuwa ni wewe ndio upo kwenye nafasi ya Naomi au yule kaka, ungefanya maamuzi gani? Naomba ushushie maoni yako comment hapo chini ili tubadilishane mawazo. Basi mpaka kufikia hapa, niseme tu kwamba filamu yetu ndiyo imefikia tamati kwa siku ya leo. Tukutane tena kwenye simulizi na vigongo vingine vinavyokuja hapa mbeleni. Like pia usisahau kusubscribe kwenye channel yetu hii ya King Stories ili usipitwe na simulizi zijazo pindi pale tunapopandisha simulizi mpya.